Apanue mipaka ya Yafethi hapo, lakini hata kama mipaka ya Yafethi inaweza panuliwa, Yafethi asiishi peke yake na asiende mbali sana. Yafethi naishi katika mahema ya Shemu, na Kanani ndugu yake na awe mtumwa wake. Hii ni nyumba moja, this one house. Sijui kama mnanipata. Hii ni nyumba moja, au watoto mama yao ni moja, baba yao ni moja. Lakini ona, baba yake anasema Mungu apanue mipaka ya mtoto huyu, lakini hata kama mipaka inapanuliwa isiende sana, ategemee brother yake huyu. Anapitisha mmoja, Shem anakuwa elevated na walifunika na Yafeth, ukumbuke hivyo. Lakini Yafeth anaambiwa utabaki tu chini ya ndugu yako. Na sasa kule kwingine nako ndio kutatumika hapo sasa. Mama ni mmoja, baba ni mmoja. Jamani, shida iko, matatizo yako wapi? I will pray. Hey. Mimi niliwaambia na ninarudia leo. Niliwaambia na ninarudia leo. Mimi kwenye nimezaliwa kwa nyumba yenye tumetoka ndani, niliwaambia na ninarudia leo. Nyumba ya baba yangu. Wasichana ndio wako na voice. Nyumba ya baba yangu. Wasichana ndio wako na voice. Nilipoanza kuelewa mambo na kudeal na altars, mambo na kudeal na altars and the spoken words. Nilipogundua siri hiyo, I began to pray seriously and I said, you will not affect me. Hautaniathiri mimi. Na nikaanza seriously. Na naweza testify, mke wangu ndio huyu hapa. I don't depend to the sisters in my father's house. Never. I cried to God and I said, no. This thing, I break it. I come out of it. Na nilipoenda nikakaa na shangazi yangu and I wanted to know vile wasichana walivyofanikiwa kwa nyumba ya baba yangu na vijana wasifanikiwe. Na akaniambia. Aliponiambia nikamwambia sawa, imetosha. Akajua nimekuta kitu chenye nitashughulika nacho ni hii. Mnanisikia kweli nyinyi? Wadada wenye mmeoleka, unaweza kuwa umeoleka kwa familia ambayo hata ukijaribu kuambia mume wako, mume wako anakuwa mkali kama nani. Kuna mtu katika hiyo familia ndio controller. Na wewe umekaa tu kwa hiyo familia umetulia tu. Ukija mume wako anakuambia wewe ndio senator hapa, wewe ndio gavana. Hii familia yote kutoka huku mpaka huko, wewe ndio kuongea. Kama kuna ugeni na ametaka watu waende kwa ugeni, hata kanisani huwezi enda. Utafosiwa kwenda huko na utaenda. Kaa chini. Kaa chini. Number one, I say the Abraham's family background. Number one, I say was a friend of God. How? Nimekujibu. Number two, I said his ancestors were Noah and his sons. Number three, I've given a proof. God picking Shem. Mungu akichukua Shem katikati ya hawa watoto watatu. Number four, kutoka kwa Shem, from Shem, whom God picked, to Nahor ni 8 generations. Kutoka Shem mpaka mtu anaitwa Nahor. Utamjua Nahor ni nani? Nahor ni babu yake Abraham. Nahor ni babu yake Abraham. Nimekwambia nakupatia mfano mmoja wa mtu ambaye Mungu aliita, Lakini alikutana na opposition kali. Na ndio maana nyinyi mnaitwa kama waombezi, na opposition ukikutana nayo, give up on the way. It's simply because you don't know the background that ambao umetoka nayo. Abraham alitoka kwa kizazi ambacho kilikuwa na opposition, ndio wakati Mungu alimuita, opposition haikumwacha. Na Abraham aliitwa na Mungu, anaongea na Mungu hivi, lakini anakaa bila mtoto for 25 years. 25 years bila mtoto, na Mungu amekuita. Na some of us, ndio ukiangalia kwenye nimetoka nikizungumza kama intercessor, nimesema as an intercessor, don't expect speedy things. Usitarajie vitu vya haraka haraka. Vitoke wapi? You need to work on yourself. Nothing that will come easily. You need to work on yourself. Abraham, God called Abraham and God said to Abraham, I bless you. Ili nakuja, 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 nakuja hapo nyuma. Abraham was poor, nitakuja. Usiandike, nitakuletea. Abraham was a poor man. Alikuwa masikini. Mungu akimwambia nitakubariki, alikuwa maskini number 1. Number 2, alikuwa hana mtoto. Uone vile mtu alikuwa anakula shida, alafu anasema niko na imani kama ya Abrahamu. Unafikiri alitoka hapo? Hamsomangi Biblia. Nyinyi ni kuchukua tu kitu moja, mmeenda kwa Biblia, alafu mnasoma katika kitabu cha Hebrania, Biblia inasema and Abraham believed God and he was counted unto him righteousness. Mimi naamini Mungu kama Abrahamu, naamini. Angalia the background yake, ametoka wapi? 25 years of delay. This is what I want to talk about. Naomba Mungu anisaidie. So from Shem to now the grandfather of Abraham ni 8 generation. Open with me very quickly, or don't open, read at your own time. In the book of Genesis chapter number 11 from verses number 10. From verses number 10. Nisaidie haraka haraka. Genesis 11:10. Hivi ndivyo vizazi vya nani? Vya Shem. Miaka miwili baada ya gharika, Shem alipokuwa na miaka 100 akamzaa Arfaksadi. Arfaksadi anazaliwa na baba yake akiwa na miaka ngapi? 100. Miaka 100 baba yake anamzaa. Anazaa mtoto anaitwa Arfaksadi. Arfaksadi ndiye anachaguliwa, kuna wengine wanaachwa. Nataka unipate. An intercessor, Elizabeth, don't try to compare yourself to your sisters. Even if your father has 10 daughters, don't compare yourself to our daughters. If you want to succeed, don't ever compare yourself to your sisters and your brothers. Arfaksadi si mtoto wake Shem peke yake, kuna wengine, lakini Arfaksadi ndiye anachaguliwa, naye anazaa watoto. Give me another verse. Mtu wa vyombo unanisumbua na kuvumilia. Baada ya kumzaa Arfaksadi, Shem aliishi miaka 500, akazaa watoto wengine wa kiume na wa kike. Lift up your hand and declare, my father, my father.
My Father, my Father.
Declare again with anger, my father, my father.
My Father, my Father.
As from today, I stop comparing myself
As from today, I stop comparing myself
to other people.
to other people.
I am a unique.
I am a unique.
Sema kwa jina la Yesu, kuanzia leo hii ninaacha kujifananisha na watu wengine. Ninatoka katika kujilinganisha na watu wengine, kwa nyumba ya baba yangu na kwa nyumba ya mama yangu na kwa jamii kwa jumla, na hata kwa kijiji na mahali popote, kwa biashara na huduma ninaofanya, ninajiweka kando kama Noa. Tumemwona Biblia inasema Noa in his days alikuwa tofauti na watu wengine. Kwa watoto wa Noa, Mungu amechagua mtoto Arfaksadi baada ya kuzaliwa, baba yake anaishi miaka 100, anawazaa watoto wengine wa kiume na wa kike. Mbona majina ya wale watoto hajatajwa? Arfaksadi ndiye ametajwa. The background of Abraham's family. Mbona Arfaksadi na wala sio wengine? Nipe 12. 12. Wakati Arfaksadi alipokuwa wa miaka 35 akamzaa Shela. Mbona Shela na mbona wale wengine wanapotea? God is speaking in a family. One person and he runs with that person. And also the devil, pia shetani kwa familia anaangalianga mtu anapick moja anaenda naye. Because kila familia ya baba na mama, shetani anataka ule wa kumtumikia kwa ukweli, naye Mungu anataka yule wa kumtumikia kwa ukweli. So vile Mungu anang'ang'ana kupiki mtu, naye shetani pia anang'ang'ana kupiki mtu. So kizazi cha pili kinaitwa nani? Shela. Nipe kizazi cha tatu. Baada ya Arfaksadi kumzaa Shela, aliishi miaka 403, akazaa watoto wengine wa kiume na wa kike. Mbona hawajaandikwa? Mbona Shela na wale wengine wanaachwa? Twende. Shela alipokuwa na miaka 30 akamzaa Eberi. Kizazi cha ngapi? Cha ngapi? Si ndio najua. Wewe uko kwa shule ya Gumbaro. Shule ya Gumbaro hatutakubembeleza, siwezi kubembeleza punda kwa uteremko. Sikubembeleza ati mimi nakueleza mpaka nakuja nakwambia sasa hii tumefika. Mimi nimekupa maandiko na kueleza tukienda tunasonga. Because I'm running with time, I want to pray. Shela alipokuwa na miaka 30 akamzaa Eberi. Mbona Eberi na sio wengine? Twende nipe hiyo mstari. Shela baada ya kumzaa Eberi aliishi miaka 403 akazaa watoto wengine wa kiume na wa kike. Mbona hao hawajatajwa? Twende tena. Kuna watu mnapenda kusoma Biblia lakini ukifika mahali penye inaandika hivi unawacha, unaruka, unaenda mbele, unatafuta mahali inaandika Roho wa Bwana akaja kwa mtu. Sasa makosa unafanyaga ni kwamba huwezi enjoy vile mimi na enjoy sasa. Kwa sababu unapoacha hii kuna maana pale penye unawacha. Mbona watoto wengine hawataji? Wamama nisikize vizuri, nyinyi ndio mnazaa. Hiyo tumbo yako inabeba majambazi na inabeba ubiri na inabeba watu wa maana, mainjinia, inabeba mapilot, inabeba watu aina zote. Hiyo tumbo yako. Na ndio naambia kwa mama, ukajua mtoto anakaa hapa miezi 9, koroga huyo mtoto properly. Koroga yeye sawa sawa. Koroga yeye, muandae mpaka akichomoka, ukimwona unajua haya, kazi yangu ilifanyika sawa. Mchawi hawezi zaa mhubiri. Enda uone mchawi kama amezaa mhubiri alafu aokoke, atafukuzwa kwa boma. Choinganira. Choinganira kata kunongora ndatola yena tai. Ndacheta msipitali, nenjenda netaulo nimpara ndibyo mwana ndejenda taulo ndehero mwana msipitali. Okuyingwa kana kwako yana. Kuyengo nakufuana. Mchawi hawezi zaa mchungaji na furahi. Akizaa mchungaji na furahi, amezaa mchungaji mwenye ana support madhabahu yao. Ni mchungaji lakini amejificha kwa Biblia, lakini anasupport yale madhabahu. Lakini sasa yule anapiga hiyo madhabahu, utafukuzwa. Cheka. Wale kwa komo chimoni, kwa komo, kwani kwa kwa hena tai. Ndakaba akumine. Lakini sasa wewe mwokovu unazaa mtoto ambaye hataki kuokoka, hataki kuhubiri, hataki kufanya kazi ya Mungu, unasema hai Mungu, Mungu wewe ndio unajua. Ndio unakosea. Eberi alipokuwa na miaka 34 akamzaa Pelegi. Mbona Pelegi? Nipe 17. Mbona Pelegi? Baada ya Eberi kumzaa Pelegi aliishi miaka 430 akazaa watoto wengine wa kiume na wa kike.
Nipe mstari unaofuata. Na nilikuwa nataka tuende na wewe kizazi kwa kizazi, nikagundua kwamba wewe sio kama mimi na nikaachana na wewe. Pelegi alipokuwa na miaka 30 akamzaa Reu. Twende haraka haraka sasa. I want to pray. Baada ya Pelegi kumzaa Reu aliishi miaka 209. Unaona hata miaka inapunguka. Hiyo ni vitu tungechambua, lakini nilipopata kwamba unasafiri safiri, unarudi nyumbani kuangalia masufuria, nikaachana na wewe. Akazaa watoto wengine wa kiume na wa kike. Mbona watoto wengine wa kiume na kike? Baada ya Pelegi twende kumzaa Reu, Reu alipokuwa miaka 32, 32 years, akamzaa Serugi. Sasa wewe hata kama unazaa na miaka 32, wewe si wa kwanza. Kuna yule alizaa. Reu alipokuwa na miaka 32 akamzaa Serugi. Twende. Baada ya Reu kumzaa Serugi aliishi miaka 207 akazaa watoto wengine wa kiume na wa kike. Twende. Hao ni maprayer warriors. Serugi alipokuwa na miaka 30 akamzaa Nahor. Sasa nimefika. Akamzaa Nahor. Nasikia hapa nauliza, wewe ni mtoto wa nani? Nahor mwana wina. Onae. Akamzaa Nahor. So kutoka kwa Shem kuna vizazi 8 hapa katikati. Ndio kuja ufike kwa nani? Kwa Nahor. Nahor ni nani? Nahor ni babu yake Abraham. Naongea kuhusu the family, the background family of Abraham. So if you don't understand the background ambao umetoka ndani, you'll never deal altars that are fighting you. Utablame mchungaji, utablame kanisa, utablame wakuombee vizuri, wamekuchukia, but you don't deal with the things that are eating you from your father's house. Sasa nao tusonge. Nahor babu yake nani? Abraham. Baada ya Serugi kumzaa Nahor aliishi miaka 200. Ile saba ya baba yake aliishi imekatwa. Yes. Ile saba ya baba yake aliishi imekatwa, imebaki 200. Akazaa watoto wengine wa kiume na wa kike. Twende. Twende. Nahor alipokuwa na miaka ngapi? 29. Akafanya nini? Akamzaa Tera. Tera ndiye baba yake Abraham. We baba wa imani. Tera ndio baba yake Abraham. Twende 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 kidogo. Baada ya Nahor kumzaa Tera, babu yake Abraham aliishi miaka 119. Mekata mwaka moja. Akazaa watoto wengine wa kiume na wa kike. Nipe mstari unaofuata. Tera alipokuwa na miaka ngapi?
70.
Akamzaa nani?
Abraham.
Sasa mimi nataka nikuulize, mbona wale wengine watoto wao kutoka kwa Noa wametaja watoto watatu. Hapa katikati wametaja mtoto mmoja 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 mmoja. Wengine wanataja tu wengine, wengine, wengine. Wanapofika kwa Tera wanataja watoto wangapi? Watatu. Noa wametaja watoto watatu. Tera wanataja watoto watatu. Lakini hapa katikati kwa Shem wametaja mtoto mmoja. Afrika alikuwa anaitwa Afrika ama Afriki. Alafu nakuja mtoto 1 1 1 1 1, na hao wengine hata wengine, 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 wengine. Inapofika kwa Tera, imani inafufuka kwa hiyo nyumba. Inapofufuka kwa hiyo nyumba, nyota ya mtoto inaonekana ya kwamba atakuwa kama great grandfather ambaye anaitwa Noa, atapatikana kwa nyumba ya Tera. Sasa Tera nyumba yake wanataja watoto watatu.
Lift up your hand and declare, my Father, my Father. Sema tena, my Father, my Father. By fire, by power, I declare any curse in my father's house, any curse in my mother's house, attacking the firstborn, hear the word of the Lord. Scatter, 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 scatter. Shout and say, my Father, my God, I will pray, I will pray, I will persevere, I will pray, I will persevere. Any spirit of delay following my life, attacking my life, scatter by fire. Kila roho ya kucheleweshwa baraka, kila roho ya kucheleweshwa kuinuka, kila roho ya kucheleweshwa kufanikiwa, kila roho ya kucheleweshwa miujiza, kila roho ya kucheleweshwa nisiende mbele kwa nyumba ya babu wa babu wa babu wa babu, sikia neno la Bwana, hautaniandama na hautaniweza. Mimi nimeokoka kwanza, mimi ni mwombezi wa kwanza, mimi ni mtu wa kufanikiwa kwanza, mimi ni mtu wa kusikia sauti ya Mungu wa kwanza, mimi ni mtu wa kujua maandiko wa kwanza, na ninatangaza kama mbegu ya kwanza, sitashindwa, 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 sitashindwa. Sema yeyote aliyekataa wokovu katika nyumba ambayo nimezaliwa ndani, hautanizuia na hautanisimamisha na hautanikalia. Sema kwa jina la Yesu, nitainuka, nitainuka, nitasimama, nitaenda mbele kwa jina la Yesu. Sema yeyote anayenizuia, yeyote anayenizuia, ondoka kwa njia, niachie, nataka kupita kwa jina la Yesu. Dakika moja. Sekataraba yakataba. Roboboboyanagaterebo. Zukarakapayakatarababa. Ziketetetetete. Anybody who came with the gospel in this land, and the land was cursed, and the land was arrested, and the land was put down, and the land was minimized, I declare any influence that was came ahead of me, with the people came with the gospel, the preachers who came ahead of me, and they did a covenant with the enemy, I declare and decree, scatter, come out of my way, scatter, come out of my way, scatter, come out of my way. I will not pray like a failure. I will not intercede like a failure. I will not preach like a failure. I will not do things like a failure. Anybody who came ahead of me and arrested the kingdom and made a covenant with the kingdom of darkness that is standing on the way, I command you scatter. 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 In Jesus' mighty name. In Jesus' mighty name. Ninasema juu ya maisha yako, hiyo biashara unayoifanya, aliyetangulia na akaiwachia njiani, wewe hautaiwachia njiani. Hiyo kazi ambayo umeingia ndani, aliyejaribu kuifanya akaiwacha, wewe hautajaribu, utaifanya. Alianzisha akaiwachia njiani, wewe utaiendeleza. Aliyesimamisha akakosa kukamilisha, wewe utakamilisha. Ninasema kazi ambayo umeanzisha, anza na Bwana na utaikamilisha na Aliyetangulia mbele yako na akaweka mikataba ya giza, aliyetangulia mbele yako akaweka mikataba ya kushindwa, aliyetangulia mbele yako akaweka mikataba ya kutoinuka, aliyetangulia mbele yako akaweka mikataba utasonga. Ninasema atashangaa ahera alikokwenda, ataona wewe bado unafaulu tu. Ahera alikokwenda atakuona wewe bado unang'ara. Ahera alikokwenda atakuona bado unainuka. Na kuombea ukainuke, naombea kilicho ndani mwako kiinuke, na kuombea kilicho ndani mwako kionekane. Hicho chenye wanafinya kife hakitakufa, hicho chenye wanazuia kisionekane, ninasema kitaonekana, ninasema kitaonekana. Wakubali wakatae, kitaonekana. Wainuke wasiinuke, kitaonekana. Ninawaona wamekusanyana ni wengi, wanasema tulijaribu tukashindwa. Ninasema wao walijaribu wakashindwa, lakini wewe utaweza. Kwa nini wewe utaweza? Hakuna mwombezi anayeshindwa. Mungu wa Abrahamu akawe na wewe, maana alikuwa pamoja na Noa, akawa pamoja na Shema. Ninasema akawe pamoja na wewe, akatetee maisha yako, akatetee imani yako, akatetee kazi ya mikono yako. Unapoamka usirudi bure, ukarudi na matokeo mazuri. Ninasema matokeo mazuri, hiyo ndiyo sehemu yako. Sehemu yako sio matokeo mabaya, sehemu yako ni matokeo mazuri. Nami natabiri juu ya kichwa chako ya kwamba habari mbaya isiwe sehemu yako. Masikio yako nakataa habari mbaya ndani yake. Imani iliyo nayo ninainua juu, ninasema simu yako haitapokea habari mbaya, simu yako haitapokea habari mbaya, simu yako haitapokea habari mbaya, simu yako haitapokea habari mbaya. Nasema simu yako haitapokea habari mbaya. Ninakuombea ukainuke kwa nyumba ya mama yako, nakuombea inuka. Kwa nyumba ya baba yako nakuombea inuke. Kwa nyumba uliokaa ndani nakuombea uinuke. Hiyo duka ambayo umeingia ndani, kuna watu waliokaa ndani wakashindwa, na kuombea kwa jina la Yesu, wewe si kama wao. Walikuwa na miungu yao na wewe uko na Mungu wako. Kama walishindwa ni wao, wewe unatoboa. Hapo usiame, hapo ndio unatoboa. Hapo usiondoke, hapo ndio unatoboa. Hiyo kazi unaifanya usiache, hiyo kazi ndio unafaulu. Hata kama wengine wameshindwa, na kuombea kwa jina la Yesu ya kwamba utashindwa kama wao, hautaanguka kama wao, hautatishika kama wao. Mateso yanazunguka juu yako, kwa maana wanaona nyota ulio nayo ni nyota ambayo ni kubwa, ni nyota ambayo ya ufanisi, ni nyota ambayo ya maendeleo. Na mimi naiombea hiyo nyota ya kwamba haitazimwa. Naiombea nyota ulionayo haitazimwa. Naiombea nyota ulionayo haitazimwa. Naiombea nyota ulionayo haitazimwa. Hauko hapa kwa makosa, ulikuja kwa wakati unaofaa, jina lako likajulikane. Nasema kwa nyumba ya baba yako jina lako likajulikane. Ninatangaza kwa nyumba ya mama yako, ninatoa jina lako katikati ya wengine, naliweka mbele. Natoa jina lako kwa nyumba ya nyanya yako katikati ya wengine, naliweka mbele. Natoa jina lako katika nyumba ya ango zako katikati ya watu wa kawaida, naiweka jina lako mbele. Ninatoa jina lako kwa watu ambao hawezi enda popote, yaani nalitoa hilo jina hapo. Inaonyeshwa kuna watu ambao umehesabiwa hakuna mahali unaenda, hilo jina natoa hapo mahali pa kuisha, ninatoa mahali pa kuzima, natoa mahali pa kuegemea patupu. Ninasema kuna Yesu ukamwegemea akakutetee, kuna Yesu ukamwegemea akakuinue, kuna Yesu ukamwegemea akakusimamishe. Maombi yangu ni Bwana akuimarishe, maombi yangu ni Bwana akuimarishe. Ninakuombea utamaliza salama, nasema utamaliza salama. Natangaza tena, utamaliza salama. Kama unaamini sema amina mara tatu. Sit down. Thank Hapo katika tunaiona vizazi 8. Hizo vizazi 8 yenye tunaona pale, Mungu amekuwa akichukua mtu mmoja mmoja. Yakakuja akamchukua baba anayemzaa Tera. Tera anakuja anamzaa nani? Tera anakuja anamzaa mtu anaitwa Abrahamu. Anakuja anamzaa Nahor, anakuja anamzaa Harani. Hao ni vijana watatu. Inua mkono wako, sema kwa nyumba ya baba yangu.
Kwa nyumba ya baba yangu.
Nataka mtu hapa amemaanisha. Inua mkono, sema kwa nyumba ya baba yangu.
Kwa nyumba ya baba yangu.
Sitakuwa mawindo.
Sitakuwa mawindo.
Sitakuwa mawindo.
Sitakuwa mawindo.
Sitakufa mapema.
Sitakufa mapema.
Sitamalizwa mapema.
Sitamalizwa mapema.
Sema kila mshale unaopitishwa juu ya maisha yangu leo hii, kwa jina la Yesu nitakurudisha kwa hasira, kwa jina la Yesu.
Kila mshale unaopitishwa juu ya maisha yangu leo nitakurudisha kwa hasira
Nipe verses number 27. Hawa ndio wazao wa Tera. Tera aliwazaa Abrahamu, Nahori na Harani. Harani akamzaa Loti. Nipe 28. Tera alipokuwa bado hai, Harani akafa huko Ur ya Wakaldayo, nchi alimozaliwa. Harani mtoto wangapi? Najua mimi nataka uone, sio nikwambie kila kitu ndio uombe. The style yenye naomba ndani ni mpaka wewe unaona kitu. Sio mimi nikwambie, wewe mpaka uone kitu. Harani mtoto wangapi? Na anayekufa nani? Nimekuambia uone vile shetani ametafuta uzao na mbegu ya Mungu kutoka kitambo. Naongea na intercessor. Intercessor, wewe si mtu wa kucheza cheza. Na ndio maana nimezungumza kuhusu mambo yenye unafaa ujiandae kwa ajili yake. Sasa hapa nimekuleta, nimekuonyesha Noa aliwazaa watoto watatu, na kutoka kwa mtoto ambaye anaitwa Shem ndio uzao wa Abrahamu unapatikana, na kutoka kwa Shem ndio tukuja kwa babu yake Abraham. Ni vizazi 8 kutoka kwa Shem, ni vizazi 8. 8 generation hapa katikati ndio tukuja kwa generation ambao ni ya baba yake anayemzaa Abraham. Anapomzaa Abraham anazaa watoto watatu. Abraham ni the firstborn. So now tukikuja kuzungumza kwamba if you know that you are the firstborn, there's a curse you need to deal with it seriously in your life. Ndio upate kupenya. We don't joke, we know what we are talking. Tumetoka nao kule tukikuja. So Abraham was the firstborn. So Abraham the firstborn, madhabahu ya giza inamtaka na Mungu pia anamtaka. Tulianza na kusema Abraham was the friend of God. How? Abraham alikuwa rafiki ya Mungu kivipi? Kupitia kwa maombi. So Abraham, madhabahu ya Wakaldayo kwenye alikotoka hawamwachi, yanamfuata na ni firstborn, na Mungu pia anamtaka. Sasa Biblia inasema Tera baba yake alipozaa Abraham wa kwanza, akazaa mtoto wa pili ambaye anaitwa nani? Nahor. Sasa akazaa mtoto wa tatu anaitwa nani? Harani. Sasa 28 inasema Tera baba yake akiwa bado ako hai. Hii ni Biblia. Tera baba yake akiwa bado Ako hai. Tumekuwa tukisoma wale wengine, Biblia inasema akamzaa Efeki, Efeki akazaa Rue, Eberi, vitu kama hivyo. Alafu Biblia inasema akaishi miaka 300, akaishi miaka 200, akaishi miaka 170, alafu akazaa watoto wengine. Wale watoto wengine wanatajwa pale, yule wa kwanza anatajwa pale, hakuna kifo. Lakini hapa kuna kitu kimetajwa. Ukiona maandiko hivi kuna sababu. Imetajwa kwamba Tera alipokuwa bado ako hai, Harani akafa huko Uri ya Wakaldayo, nchi alimozaliwa. Inua mkono wako sema, my father, my father.
My father, my father.
Miungu ya mahali nimezaliwa
Miungu ya mahali nimezaliwa
na imeona nikichomoka
na imeona nikichomoka
na inanifuata, ninatangaza hamtaniweza.
na inanifuata, natangaza Hamtaniweza.
Ninatangaza hamtaniweza.
Natangaza Hamtaniweza.
Ninatangaza hamtaniweza Kwa jina la Yesu.
Natangaza hamtaniweza. Kwa jina la Yesu.
Biblia inasema Tera alipokuwa bado hai, Harani akafa huko Uri ya Wakaldayo, nchi alimozaliwa. Mungu hakutoa Abraham hapa kwa sababu alikosa kujua chenye anafanya. Alitoa Abraham hapa kwa sababu alikuwa anajua chenye anafanya. Nisaidie haraka Genesis, tunarudi hapo ingawaje. Nisaidie haraka Genesis chapter number 15. Genesis 15. Usiandike verse mpaka tuipate. Jaribu verse number 6, 7, 8 hapo. Abraham akamwamini Bwana. Nipe 5. Nipe 8. Nipe 8. Lakini Abraham akasema, nipe 7. Pia akamwambia, mimi ndimi Bwana niliyekutoa. Hapo ndio nilikuwa nataka. Pia akamwambia, mimi ndimi Bwana niliyekutoa kutoka Uri ya Wakaldayo, nikupe nchi hii uimiliki. Unanipata vizuri kweli? Haran alikufa katika nchi aliyozaliwa ndani, nchi ya Uri ya Wakaldayo. Kwa maana Mungu alikuwa anataka kwa nyumba ya Tera mtu mwenye anatoka naye, na shetani akajua, madhabahu ya giza ikajua ya kwamba tukiwaacha hawa wanaweza kuokoka wote. The reason why huyu brother anakufa na mtoto mwenye anamwacha anashikana na Abraham lakini ashikane na Nahor ni kwamba mbegu ya baba yake ilikuwa kumwamini Mungu. Au nipate? Narudia tena. Kile kinachofanya, nirudishie mahali penye tumekuwa. Kile kinachofanya ya kwamba Haran afe katika Uri ya Wakaldayo ni kwamba Mungu ndiye alikuwa ameona mbegu ambayo Haran alikuwa anaibeba akiwa mtoto wa tatu. Na ndio maana mtoto mwenye alimwacha alienda na Abraham wala hakuenda na Nahor. Kuna kitu kufika hapo nataka tuelewane, ndio nikupeleke kwingine. Nachambua nyumba ya kwa kina Abraham. Hiyo ndio nachambua. Wacha kurukaruka tu, wewe unaokoka leo, alafu unarukaruka unasema si nimeokoka, kwa nini napitia haya yote yenye napitia na mimi nimeokoka? Na walisema ukiokoka mambo yanakuanga mazuri, ukiokoka mambo yanaendanga sawa. Wewe unajua nyumba ya baba yako vile imekuwa? Unajua nyumba ya mama yako vile imetesa watu? Alafu unataka uokoke vitu ikuje tukue hivyo hivyo. Ujue kuna madhabahu inakufuata kutoka kwenu. Ujue kuna vitu unafaa ung'ang'ane nazo. Naongea na waombezi. I'm very sorry if you are not an intercessor, you cannot enjoy this message. You will see me like a pastor who is very cruel. Asubuhi kama hii, kwa baridi kama hii, umeamka mapema na unakuja na unapata injili haikufavor. But if you understand, if you are intercessor, you will understand this man is helping me. Nataka tuelewane hapa kwanza. Ukishika hii ndio utasikia mzuri. Harani akafa huko Uri ya Wakaldayo, nchi alimozaliwa. Kama baba yake ni mzima, Ndugu zake waliokuwa mbele ni wazimu, naye akafa premature. Kwa nini? Kilichokuwa ndani mwake. Na uzuri alikuwa amemzaa mwana. Nipe nani kidogo nione. Abraham na Nahori walioa mke. Abraham na Nahori walioa. Mke wa Abraham aliitwa Sarai na mke wa Nahori aliitwa Milka. Milka na Iska walikuwa watoto wa Harani. Watoto wa Harani, twende. Abrahamu na Nahori. Sarai alikuwa tasa, hakuwa na watoto. Kuna mwingine? Tera akamchukua Abrahamu mwanawe firstborn, Loti mwana wa Haran mwanawe, Loti mwana wa Harani mwanawe, na Sarai mkwewe, mke wa Abrahamu mwanawe, wakatoka kwa pamoja katika Ur ya Wakalidayo kwenda katika nchi ya Kanani. Kuna mtu ulikuwa umeona Kanani huko mbele? Nauliza mtu tulianza na wewe. Kuna mtu ulikuwa umeona Kanani huko mbele? Kuna wengine hawakuona. Nimekwambia hii Biblia ni mzuri kama unatia makini, lakini kama utii makini unatoka bure. Wakatoka wakaanza safari ya kwenda wapi? Katika nchi ya Kanani. Kuna mtu uliona Kanani huko mbele? Kanani ni mtoto wa nani? Ama Kanani ni watoto wa nani? Kizazi cha Noa. Kwa mtoto aliyeitwa Kanani, jina lingine aliitwa nani?
Ham.
Wood.
Ham.
Sasa ukifloat hivyo tunasikiaga mzuri, ndio ukiomba hakuna mahali unaenda. Na unajua tumekuja na wewe. Just imagine nimeamua kulower myself kukuja kwa standard yako ndio nikulete, kwa sababu mimi ni, unajua kile kinafanya mnaombanga na hampatangi kubarikiwa na hampati kupenya, ni mtu akikuletea Abraham huku juu, alafu unaanza kukimbiana na kupiga bila kuelewa unatoka wapi na unaenda wapi. Lakini wewe uliokuja mapema, cha ukweli nimekuonyesha Kanani hapo kwa Biblia, nikakwambia Kanani nani, mbona aliitwa baba wa Kanani, nikakuonyesha kwa Biblia leo asubuhi, nikatoka pale nikaanza kukuonyesha uzao huu ndio umefika hapa. So tunakuuliza kwamba sasa ukiangalia Biblia inasema Tera baba yake Abrahamu akachukua mwanawe plus akachukua mtoto wa mtoto wake anaitwa Lot, wakatoka wakamwacha ndugu mmoja, tutakuja kumrevisit. Wakamwacha, hatuwezi mwacha, tutakuja kumrevisit. Alafu akaanza kuenda. Alafu Biblia inasema wakati wanaanza kuenda, wakatoka kwa pamoja katika Uri ya Wakalidayo, yenye nchi yenye imekula baba ya Loti. Nchi yenye imekula baba ya Lot. Nimekuambia imekula baba ya Lot kwa sababu baba ya Lot alionekana na kitu ndani chenye kilikaa kile ambacho kinakaa ndani ya Abrahamu. Na ndio maana baba yao Tera aliamua kutoka na wao. So before toke na wao, ile madhabahu iliamua kukula mtoto anaitwa Haran. Na Haran akawa ameacha kamtoto kake na hakange baki na yule ndugu anaitwa nani? Yule ndugu anaitwa Nahor. Hakange baki na Haran. Ilibidi baba Abrahamu na baba yake watoke na huyo mtoto. Na mke wa Abrahamu, umeona Biblia imeshasema ni tasa. Tutakuja kurevisit kama Bwana atatupa nafasi. So mimi nataka nikwambie kama mwombezi, kuna vitu utakutana navyo maishani, lakini most ya hizi vitu zinatoka kwa nyumba zenye wewe umetoka ndani. Na until upigane nazo ushinde ndio uinuke. Abraham akiitwa alikuwa maskini. I'm about to bring that scripture. Baba yake akitoka na akianza safari, huyu ndugu ni maskini. Namba 2, huyu ndugu ni tasa. Mungu hahitaji watu wakiwa complete. Mungu anahitaji watu wakiwa na matatizo. Maana madhabahu tumetumikishwa ndani haiwezi kuturuhusu kubarikiwa. Inapoona ndani mwetu nyota inaonyesha tunaenda mbali, yale madhabahu haiwezi ruhusu tuwe matajiri, yatatutesa. So huyu ndugu alikuwa maskini, number 1. Number 2 alikuwa ni tasa. Amen. Amen. Mnanipata kufika hapo? Mnanipata kufika hapo? Wacha turudi kwa huyu ndugu ambaye amebaki. Huyu ndugu amebaki anaitwa nani?
Nahor. Babu yake Abraham alikuwa anaitwa namna gani? Eh? Mnafananisha ama mnanijibu? Babu yake Abraham alikuwa anaitwa nani?
Nahu.
Haya, ndugu yake mwenye amebaki Ukaldayo anaitwa nani?
Naho.
Uliza jirani, wewe unaitwa nani? Naona Elizabeth ameanza kucheka. Sijui kama mnanipata. Babu yake Abraham, turudi ndio nataka tuchimba maombi, lakini kama tunatandika maombi is better for you to understand. Babu yake Abraham alikuwa anaitwa nani?
Naho.
Kutoka kwa Shem, nimesema kutoka kwa Shem vizazi 8 vimekuja kufika kwa nani?
Naho.
Nahor. Wewe unajua niliposema hivyo haukuelewa kwamba kuna sababu nafanya nasema hiyo. Nahor ni huyu ambaye anamzaa Tera. Tera akataka kuanza kuleta injili. Tera akawa anataka kuanza kufahamu mambo ya Mungu. Mungu akajalia Tera akazaa watoto watatu kama Noa. Kati ya wale watoto watatu, madhabahu ya baba yake ambaye anaitwa Nahor haikukosa kuingia. Ikaingia kwa hiyo nyumba kupitia kwa mtoto mmoja, second born. Anaitwa nani? Haya. Ilipoingia huyu mtoto hangekufa. Sasa ule ambaye alikuwa anatakana afe ni huyu mwenye ameanza kuzaa mtoto watatu ambaye baba yake hataki kumzaa kwa madhabahu ya Ukalidayo ambaye anaitwa Haran. Mapepo yakajua, zile madhabahu zakajua Haran na Abraham baba yao anawafundisha imani ambao ni ya kutukataa. Naongea na mwombezi. Wakati madhabahu ilijua kwamba Abraham na Haran wanakataa imani yetu, madhabahu yakainuka kati Haran ameoa, amezaa mtoto wa kwanza anaitwa Lutu, madhabahu ikamnyonga. Wale ambao mpendi kuomba, sikizeni. Madhabahu ikamnyonga, madhabahu ya babu yake. Ikaangalia ikaona Abraham ni firstborn, lakini Abraham ameshika imani, is an intercessor. Madhabahu ikafunga tumbo na ikafunga mikono, ikaweka umaskini. Haya, twende. Kufika hapo tunaelewana mabado? Nataka nione kama tunaelewana ndio nijue utachapa maombi. Kufika hapo tunaelewana ama sikuelewana no bado. Orore ndiko ama sondata. So ukianza kuchapa maombi na mimi nika imani kama Abrahamu, mimi ni kama Abrahamu, you don't know what you're talking. Walipogundua kwamba mtoto huyu ambaye anaitwa nani? Anaitwa Haran, na mtoto ambaye anaitwa Abraham, baba yao Tera ana mpango wa kuanza nao safari ya kutoka Ukalidayo. Ndio maana unaona Genesis chapter number 15, umeona Mungu akizungumza verse number 7 akimkumbusha Abraham ya kwamba mimi ndimi niliyekutoa katika Ukalidayo, nchi ya Ur ya Wakalidayo, ni mimi nimekutoa. Yaani meaning ya kwamba aliingia ndani ya Tera na akaambia Tera, toka katika nchi hii, anza safari na watoto hao. Na kwa sababu Tera alikuwa amezeeka, Tera alipofika katika nchi ya Ukanani, Wakanani ni watoto wa Ham aliyelaaniwa. Alipokanyaga katika udongo wa watoto wa Ham ambaye amezaliwa na Noa, akafa. Alipokufa, Biblia inasema chapter number 12 of Genesis verse number 1, the word of the Lord ilikuwa imekujia Abraham kwamba ondoka kwa nchi yako ya Ukalidayo, kwa nyumba ya baba yako. Okay, thank you. Bwana akawa amemwambia Abraham, ondoka kutoka kwa nchi yako Uri ya Ukalidayo, uache jamii yako na nyumba ya baba yako, wachana na ndugu yako ambaye yuko hai anaitwa Nahor, ambaye anabeba jina la babu yake, ambaye anakaa kama babu yako, ambaye anaabudu miungu ya Wakalidayo. Ufanye nini?
Ufanye nini? Uende hadi nchi nitakayokuonyesha. Toka na uende katika nchi nitakayokuonyesha. Na baba yake amekufa akiwa kwa nchi ya Kanaani ambayo imelaaniwa. Nipe verse number 2. Now listen to me. Biblia inasema mimi nitakufanya taifa kubwa na nitakubariki. Abraham was poor. Hakuwa na chochote. Abraham hakuwa na chochote. He was poor. Number one. Number two, hakuwa na mtoto. Mungu akamwambia, ninajua hauna mtoto, najua wewe ni tasa, najua mke wako ni tasa, lakini toka, nitakupeleka. An intercessor ni mtu ambaye anarudishanga vitu vya familia yao vilivyochukuliwa vikapotea, na ndio zile vitu zirudi, si rahisi. Lazima kuna gharama utalipa katika hapo katikati ya mwendo, kuna gharama utalipa, kuna gharama utalipa. Na ndio maana shida zote tunapitia na mateso yote tunapitia ili ya kwamba tulipe gharama na Mungu arudishe chochote ambacho tumepotesha. Biblia inasema kwamba nawe utakuwa baraka. Nipe verse number 3. Nipe verse number 3. Number 3 nasema nitawabariki wale wanaokubariki na yeyote akulaanie nitamlaani. Maana baba yako alipokanyaga katika nchi ya Wakanani yenye Mungu alilaani, ya kwamba Ham baba wa Kanani, Noa baba yake alimlaani na wakalaaniwa. Wewe atakayejaribu kukulaani kama vile baba yako alivyolaaniwa kafa, nitamlaani. Na atakayesimama kubariki kama vile Noa alivyopitisha baraka ziende katika nyumba ya Shem na ziende katika nyumba ya Yafethi, lakini Ham akalaaniwe. Atakayejaribu kukubariki wewe atabarikiwa. Ndio ufike hapo, kuna safari hapa brother. Amos Bwana Olano ambazo ni. Kuna maombi nataka tutandike, lakini kabla tujatandika ni mpaka uwe unaona kitu kwanza. Kama uone sasa, hakuna haja ya nini sasa kutandika maombi kama uone. Mimi okay, niongee kuhusu mimi. Ndio nasema rudi kwa nyumba yenu. Mimi mama yangu akaita baba yangu jina la sokoni. Maana alikuwa ameenda kwa soko kufanya biashara na siku yake kumpata huko na mambo yakaharibikia huko. Na mambo yalipoharibikia huko akampata baba yangu. So akaita baba yangu jina la sokoni. Maana alitoka nyumbani na mimba, anarudi na vitu anauzanga na mtoto. So watu wote alipokuwa wanakuja anasema, "Mbuliochele nendo pasi, yani sokoni." And it remained like that. So my father, he was named after the market. That's my father. That's my father. So when you hear my wife like saying ya kwamba Ann Opasi ni sokoni, ni sokoni. So my father, he named me Namale. Namale was a grandfather of my father. Unasikia kweli? Wewe ambao hutaki kuomba, unanisikia kweli? Wewe hutaki kufanya research, unasikia chenye nasema? Baba yangu, baba yake hakupata uwezo wa kumuita jina la kifamilia. Mama yake alimuita Sokoni. Kama vile nimeita huyu ndugu Moraya. Moriah is a mountain of sacrifice. So this man lived a life of sacrifice. Naona pastor amecheka. Naona pastor knows what I'm talking more than you. Na unaweza itwa jina lingine ufikiria kwamba unaitwa jina la kawaida, lakini sio jina la kawaida. Let me come again. You don't understand me, you people. You don't understand me. Mnaletea shida because you don't understand me. Charles unamjua Charles huyo? Unamjua huyo? You need to do a research. If you don't do a research, Here's the Bible, I'm talking about the Bible today. If you don't do that research, utakuja kugundua, Charles, you could accomplish a lot of things before you depart from this earth. But you are limited. But if you know and you deal with that name, things will change. Things will change. Watoto wenye nimezaa, before nikuje nianze kuelewa mambo na powers behind the names and whatever, ni wawili. Niko na watoto sita. Wawili wa mbele nilizaa in ignorance days. Wenye nilizaa wakafuata, nikawa naanza kugundua hayo maneno na kujua hayo maneno. Mliona nikileta mtoto wangu hapa aombewe. Nikiongea yangu mnasikizaga sana, lakini yenu mnasema pastor anatutusi. Kwa revival nimeleta mtoto wangu hapa, nikakuja nikaongea na Reverend Hagai wakati alikuwa anamaliza kuombea mtu wa mwisho, nikaleta mtoto wangu nikamwambia niko na mtoto ameenda nyumbani, hangeweza kukaa kwa revival. Mlikuwa hapa kwa sababu akikaa kwa revival niliita kale kakijana kake Kibiriti. Kametoka hapo kama mimi nakaita Kibiriti. Akikaa kwa revival mambo mawili huyo mtoto anamfanyia. Huyo mtoto anakataa kushikwa na mtu mwingine na anakataa kukaa chini. That is a symptom and a sign there is a demon and kingdom of darkness that is in you. Na huyo mtoto ndiye anatumika kukinga ile ufalme usibomolewe. Ishara yake ya kwanza ni hiyo, wamama mnisikize. Namba 2, ule mtoto akawa akiwekwa chini hataki kulala, na mama yake akitaka kusikiza neno mtoto analia. Mimi nilipokuwa pale nikajua Kibiriti hautaniletea hili territory ingine, hapo umeingia kwa mayaguza, utatii mamlaka ya hapa. Na kwa sababu sikuwa na hudumu, nilikuwa nimerudisha antena yangu ndani, haifanyi kazi. Nikamwambia Reverend Hagai, nisaidie huyu mtoto. Reverend Hagai akatumanisha, nikatuma sister akaenda amlete. Sister akaenda akamleta. Alipomleta mliona akifanyiwa hapa deliverance. Wale mliona siku zilizofuata zote mpaka Sunday, mpaka vile ametoka hapa, amekuwa akikuja na mtoto hapo, mtoto analala. Mtoto anatembea tembea hapo. Hata alikaa kwa Sunday school. Don't joke with me. I see why you don't see. Mimi sionangi kama wewe unaangaliaga hivi, unaona mapera kila mahali, unaona mapera. Mimi naona mapera, maua. Maua ya mapera, najua mapera inakuja. Si wewe mpaka uone mapera hivi ushika, nelienda nalipera. We are different. I see why you don't see. If you have a pregnant, you are a pregnant woman, na huwezi kaa kwa ibada. All the time hali hahana kalite kwa halwe lwanyi, hahana kalite kwa halwe lwanyi, hahana kalite kwa halwe lwanyi. Nuri kana kasa nura mbaye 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 mbaye. Ochingo mulosi, oreza abantu mulosi. Sometimes we Mama Naomi, Bwana asifiwe. Sasa tulikuwa hapa na mtu wa Shirembe na wewe huku kwa sasa mtu wa Shirembe huyo sijui nitampata namna gani. Na akashiriki hapa na akaenda. Na Mama Naomi nikaangalia Mama Naomi hakuna. Nimepita Shirembe jana, nilikuwa nataka kuja kuona jana wakanizuia na mara. Jana wamenizuia na mara. Nimekuja nikafika hapo nikapata bwana wamemwaga tu kuanzia hapa kufunga hiyo barabara kwenda kwa. Nikasema it's okay. Nitakuja tu siku nyingine. Yaani natoa ile yenye nimesikia hiyo itoke kwanza tuendelee vizuri. Unanipata? Yaani kuna vitu nimeongea pale mbele, sasa kuna vitu nakuletea kwa maisha yangu ndio unipate. Tulipotoka hapa tukaenda kwa nyumba after watumishi wa Mungu kukula, wakaniambia leta huyo mtoto. Nikatumanisha mama nikamwambia mwambie Miriam alete mtoto. Miriam alipokuja na mtoto akauliza mtoto, huyu mtoto anaitwa namna gani? Miriam akasema, Kai Jonis. Wakamuuliza, who is Kai? I don't know. Who is Jones? I don't know. Baba Mungu anaitwa John, sasa tuliita Jones. Yaani maroho ngapi? 2, 3, 4, 5, 6, 12. Sasa Reverend Hagai akasema, akaambia my daughter, nasikia vibaya sana.
And this is a daughter to the pastor. Huyu ni binti wa mchungaji. Binti wa mchungaji. Binti wa mchungaji. Sasa akamwambia mtoto wangu, akamwambia, do you know huyu mtoto anakusumbua kwa sababu amebeba roho kwa Kaini ambayo hujui, amebeba roho kwa maroho ya majonzi yako ndani. Majonzi. Sasa hawezi tulia, kama hawezi tulia, hata ufanye namna gani hawezi tulia. Unaona vile wazazi wananiangalia. Uliza jirani unaitwa namna gani? Amekujibu kweli? Anasema anaitwa Mathayo. Mathayo. Watu wenye wananipendeza ni Wajaluo. Kama wewe ni Mjaluo simama kidogo. Watu wananipendeza ni Wajaluo. Wajaluo ni wazuri. Wajaluo simama. Unaitwa Sharon? Maana Achieng ni? Umesikia? So I love Wajaluo because of that. Adhiambo maana yake ni? Kuzaliwa jioni. Unanisikia kweli? Na wewe? Otuma. Otuma ni kusema namna gani? Tawe. Onamo satetea bona tsinyanga tsia matunda. Ongata na. Let us finish. Ongata ni? Eh? Tuendelee. Tulikuwa na jirani yangu alikuwa anaitwa Muhadi. Muhadi. Namkumbuka kama ulisaulati. Dadake Boni na Ishi yangu. Alikuwa anaitwa Muhadi. Unaona ndugu anasema kuna ule anafanya na yeye anaitwa Masumbuko. Na maisha yake yote imekuwa nini? Wewe Orida, wewe cheka tu. Wewe cheka. Alafu utakutana na jamaa huko kwa town anakuambia, mimi naitwa Deno Dash. Hii jina nyingine, Orida utasikia hii jina nyingine. Hata wewe nikikuuliza, dadi nakuja na mtu gani anaitwa Dash? Anaitwa Dash. Lakini jina ya hapo mbele Omunyahani. Anakuwa Dennis Omunyahani. Sasa wewe nikikuuliza, wewe sema tu kwa simu ama andika message sema, "Daddy, I'm coming with a man to be and his name is Dennis Omunyahani." Kuniambia Dash.
Hata hawezi itwa Orida Dash, anaitwa Orida
Omunyahani. Tuko sawa lakini?
Amen.
Tuko sawa? Yaani Nahor alikuwa babu yake Abrahamu. So baba yake Abrahamu alipozaa akaona mtoto wa pili amemzaa, hawezi acha babu yake, akamuita Nahor. Na alipomuita Nahor, yule ndiye alibaki wapi? Ukaldayo. Yeye ndiye alibaki kwa miungu ya babu yake. Stand up on your feet. Close up your Bible. We want to pray. In the name of Jesus, we want to pray. Oh my goodness, oh my goodness, oh my goodness. Yeye ndiye alibaki Ukalidayo kwa madhabahu ambayo alibaki yamesimama. Inua mkono wako, sema kila madhabahu ambayo yamesalia katika nyumba nimetoka ndani, na kuna mtu nyuma yake, kuna mtu kando yake, na sadaka ya uovu anakiri nihangaike na sadaka ya uovu.
Kila madhabahu